Ambao watapenda kufuga, tutawapa skills za kufuga kwa kisasa na kwa tija, tutawapa mbegu nzuri za vifaranga na vile vile tunakusudia, actually tunatamani kuwa na mnada wa kuku. Yaani kwenye hii kata tuwe angalau mwezi mmoja unajua tarehe fulani kuna, kwa sababu masoko yapo makubwa yanahitaji kuku wengi. Sasa tunatamani kila familia, kwa mfano ukiwa na uwezo wa kutoa hata kuku watano kwenye kikundi, kuku watano sita wanawaleta kwenye mnada wakapigwa, watapata bei nzuri na bado tunaweza kunani na kusupply. Lakini
Kwa mara nyingi wamekuwa washiriki katika shughuli hizi za kiongozi na katika michakato mizima ya kiongozi, na hii imesababishwa na mambo mengi ikiwemo na elimu duni katika kuelewa na kutambua msimamo wao au katika kutambua ule msimamo wao na uwepo wao katika swala zima la kiongozi. Lakini swala la pili, kumekuwepo na kukatishwa tamaa kutoka upande wa wanaume kwamba waweze kuongozwa na wanawake, lakini pia kulikuwa na mila potofu ambazo zipo kwamba jamii fulani haiwezi kuongozwa na wanawake, lakini pia na wanawake kutokujiamini wao kama wao kwamba kweli na wao wana nafasi kubwa ya kuongoza katika nchi. Kwa hiyo hiyo imetusukuma kuweza kuwaleta pamoja wanawake wa kata hizi tatu ili waweze kupata hii elimu na wao waweze kuitumia kuwainua wanawake wenzao, lakini pia waweze kushiriki katika masuala mazima ya kiuongozi.
Ninaitwa Arcangela Audax, ni mwenyekiti wa kitongoji Burimba, kijiji Itoju, kata Izigo. Mimi haya mafunzo naona yamenipa mwanga, kwa sababu pale nilipo ninakuwa ninakwama, sasa hivi nitaenda kujikwamua kufuatana na kupokea haya mafunzo, alafu nitaenda kuwaelimisha wanawake wenzangu waliokuwa wanapata matatizo kuhusu kujiendeleza kiuchumi. Semina, sisi mmetupa semina, lakini mzidi kuongezea semina hata kwa wajasiriamali, kusudi na wenyewe waweze kuwa na upeo wa kuweza kupokea hela na kuzifanyisha vipi. Au kinachohitajika zaidi ni kama shirika la Mhola jinsi lilivyotupa semina, wazidi kuomba kusudi wapate mkopo wa ulio rahisi ambao utaweza kuwainua kina mama, usiende kwenye mikopo ya kuwaumiza.
Kwa majina naitwa Aneti John, ni afisa mtendaji wa kijiji cha Kimbugu B, kata Katoke, wilaya ya. Mafunzo haya yanatuimarisha kama wanawake kwa sababu kwanza yanatujengea sisi uelewa sisi wenyewe ili tujue ni wapi tunafanya na ni kitu gani tunafanya. Lakini vile vile kupitia mafunzo haya, kwa sababu nina nafasi katika jamii, nitaelimisha vikundi mbalimbali ambavyo viko kwenye jamii ili sasa tuweze kuelewa kwanza kwa pamoja, tupate uelewa pamoja juu ya fursa mbalimbali zilizopo kama ni kilimo, ufugaji na wanawake kuwashawishi katika kudhubutu nafasi mbalimbali ambazo zipo kama ni uongozi au kufanya biashara mbalimbali kwa ajili ya kujikwamua kiuchumi, kwa sababu kwa sasa hivi akina mama na sisi tunatakiwa kupambana kwa ajili ya kuinua uchumi wa nchi yetu.